Tunachotegemea tuwaunge mkono makandarasi. Hebu simameni bwana. Nyinyi mnakujaje paka huku hamjui Kiswahili bwana? Mjifunze sasa. Sawa bwana? Hao ndio watafanya hii kazi. Lakini kingine tunawataka huu mradi, kaimu mkurugenzi wa MWAUWASA, ndani ya miezi 4 huu mradi ukamilike. Hawa jamaa wana uwezo mkubwa. Tunapofika mwezi wa 3 huu mradi ukamilike, na mkataba unasema leo mkataba ukishasainiwa kesho waanze kazi. Mwezi wa 3 tunataka tuje hapa kuzindua hili tenki. Okay?
Okay.
In March next year this project should be completed. We want to launch the tank in March. Okay?
Kwa maana hiyo, baada ya kusaini mkataba, mkandarasi ataanza utekelezaji wa shughuli za mradi wa ujenzi wa hili tenki. Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa tenki hili, kutatatua changamoto ya upatikanaji wa maji katika mji wa Ngudu, kwa maana kwamba tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji mengi na kukidhi haja ya mahitaji ya wakazi wa mji wa Ngudu kwa 100%. Lakini zaidi sana tenki hili litatoa nafasi ya kuweza kuongeza mtandao wa usambazaji katika mji wa Ngudu ambao hasa maeneo ya pembezoni ambayo hana mtandao kwa sasa.
Kwa awamu ya tano ya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, namna hiyo wakikabidhiana namna hiyo.
Tatizo la maji ni kubwa mno, na mpaka ulisema NGUWASA haifanyi chochote, kuna tatizo kubwa la maji. Tatizo tulokuwa tunalipata ni kwamba maji yakikatika, ikitokea kuna tatizo kule kwenye matenki yetu, kule kwenye chanzo, basi tunaweza tukakaa wiki nzima hatuna maji. Kwa hiyo hili tenki ilikuwa ni msaada mkubwa, ilikuwa ni kitu ambacho tunakihitaji sana.
Nashukuru sana rais wetu kuona mji wetu wa Ngudu wilaya ya Kwimba ilikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu na muongezee maisha marefu. Pia namshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza kwa kuona Ngudu kuna tatizo kubwa sana la maji, akaelekeza nguvu zake kuja kujenga hili tanki la maji katika mji wetu wa Ngudu, hususani jimbo la Kwimba.